Right? Then uulize tabia ambayo hufanyi talking stage.
Mimi sijaifanya sex nikiwa talking stage.
Is it possible?
I don't know.
It is.
Yeah, I think it's possible, but mkikuwa kwa talking stage na mfanye sex, relationship haiwezi work.
Kuisha, eh.
Mnakuwa acquaintances.
Unless mmoja wenyu alikuwa amemark mwingine, so alikuwa anatumia talking stage kama excuse.
Excuse.
So hakuna relationship inaweza endelea after sex before talking stage ishe.
Si ukuwa, but like ni ngumu
Sex inafanyanga kila kitu inakuwa weird.
na complicated.
Inakuwa weird ama normal? Yes, ndo mtazoeana sasa zaidi. Talking stage mzoeane.
Inakuwa weird.
Ai, inakuanga weird.
Get to know each other.
Itakuwa weird because what I feel, huyu dem mbona amekuwa cheap?
Hamkukuwa official yet. Eh, na pia
Mbona nimekula kwa talking stage?
mi itakuwa zile za like huyu boys alikuwa tu anataka kunikula.
Huyu boys amenibeba ufala. Nataka kunikula, exactly.
Sasa hiyo tuseme tu ni after 2 months hivi alikuwa anataka bado tu kunikula.
Eh.
2 months, mbona mko talking stage for 2 months? What are you guys talking about?
Huyu alisema
Bado mnaulizana why kwani bado unauliza what's your favorite color kila wiki?
Mi nilikuwa six.
Kwani unasahau favorite color yake?
kila wiki. Ah, lakini hiyo ni long sana. 2 months, 2, 6 months.
But me I would want, let me talk about the ideal type of a talking stage that I would want personally. Me talking stage yangu ikwangi about what about ikwangi about what I love. Talking stage ikwangi mi nikimuuliza we ni nani, unapenda kukula food gani, unapenda kucheza game gani. That's not a talking stage. A talking stage is a place where mna have conversation, mnajipata hizi vitu zote mnaongea bila kuulizana.
Kila kitu ko relatable.
Unapata
Ina flow.
ai ulimwambia, you know I like doing this, which question yake kukua hiyo, hakukuuliza what do you like doing, what do you like sijui hizo like those weird, what's your favorite color. Unapata tu shamwambia tu naturally, it's something that is flowing in you.
Oh.